Mikono yako ni baraka zako, mikono yako ni uchumi wako, mikono yako ni neema, ufungulivu katika malango mapya ya maisha yako. Nataka niombee mikono yako, maombi maalum ya kutakasa mikono. Mikono yako ikichafuliwa au mikono yako ikiwa imewekewa giza, hakuna kitu utaweka kwenye mkono kitaweza kudumu na kuleta matokeo. Tuna watu wengi wanasema tunapata pesa lakini hazikai. Ni kweli kabisa unapata pesa lakini haikai kwenye mikono yako. Ni kwa sababu iko roho ya kuchafua mikono imekaa kwenye mikono yako. Kwa hiyo kila unalolipata halikai, kila unachochuma hakidumu. Ni kweli wakati mwingine unaahidiwa mambo fulani yatimie kwako, mengine yanatimia, lakini pesa hujui umefanya nini. Ukipiga hesabu unakuta hakuna chochote cha maana umekifanya, na hela imeisha, hakuna lolote umelifanya, na vyote ulivyovitumia wakati mwingine ukipiga mahesabu ni kama viendani na kiwango cha fedha ulichokuwa umekikamata. Nataka niombe nawe maombi maalum ya kutakasa mikono, maombi maalum ya kuifanya mikono yako itakasike. Wakati wa maombi haya nitatumia njia mbili. Njia ya kwanza, niandalie maji, andaa maji kama itakuwa yako jirani, au njia ya pili, andaa mafuta kama ni ya kula au mafuta ya mzaituni. Nataka nikuombee. Haya yatatumika katika namna ya kutakasa mikono yako ikiwa imechafuliwa, imenajisiwa au imefanyiwa hila yoyote ile na yule mwovu shetani. Tuna watu waliotuzunguka, wengine ni wema, wengine si wema. Tuna watu ambao tunatoa fedha kwao, wako wengine wakichukua, wanachukua na nyota zetu, wanachukua na neema ya Mungu aliyoweka ndani yetu, wanachukua na vibali vyetu. Kwa unakuta baada ya kufanya mahamisho ya fedha, hakuna kitu kwako kinaendelea. Wakati mwingine unaweza kutupiwa pepo hilo ambalo likawa linafanya maisha yako yawe vile vile, linafanya uchumi wako uwe vile vile. Unapokea mshahara lakini hakuna la maana unalifanya, hakuna chochote cha maana ambacho unakifanya. Mwaka unaisha, hakuna lolote la maana unalifanya. Unakuta uko pale pale, maisha yako yako pale pale. Kama umeandaa mafuta yako, mafuta ya kula kumbuka, au mafuta ya mzaituni, mafuta ya kula au mafuta ya mzaituni. Haya mafuta yanaweza kutumika, au kama uko mbali na hivyo vitu, chukua maji yako na utanifuatisha maelekezo nitakayokupa. Sasa muhimu sasa wakati huu, kama uko tayari, chukua mafuta yako alafu paka katikati hapa kwenye mikono yako. Yes, paka hapa, na kama uko na maji basi hayo maji weka kidogo kwenye mikono yako. Lakini kabla hujafanya hivyo, nataka niyaombee kwanza hayo mafuta, hayo maji, ili niyaondoe kwenye matumizi ya kawaida niyapeleke kwenye matumizi ya kiroho. Bwana Mungu, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, ninakuomba. Umesema tunayo mamlaka ya kufanya chochote. Zaidi sana kwenye Ufunuo umesema kwamba katika siku za unabii wetu tunayo mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu. Nami naomba Bwana, katika neema hii na abadilisha maji haya yasiwe maji ya kawaida yawe damu, yasiwe maji ya kawaida yawe damu yako, yasiwe maji ya kawaida yakawe ni maji yaliyoombewa na kutakaswa. Kama kile kisima ambacho kilikuwa kikitibuliwa na malaika kinageuka kinakuwa sio kisima cha kawaida. Ile nguvu ya Mungu ikichemka ndani, watu walikuwa wanapokea uponyaji wa magonjwa yao, matatizo yao. Naomba Bwana kwa habari ya haya mafuta, na yabadilisha yasiyo mafuta ya kawaida, huenda ni mafuta ya kula au mafuta ya mzaituni. Baba, ninayaombea, nayabariki na kuyatakasa, nayaombea yakawe ni mafuta yatakayoenda kuvunja nila, maana imeandikwa kwa mafuta ziko nila zitavunjika. Nila ni minyororo, nila ni kamba, nila ni mateso, nila ni kuzimu, nila ni vitu ambavyo vinamfanya mtu asiweze kupiga hatua na asijiongoze kwenye mambo yake. Kwa mamlaka ambayo umenipa Bwana, ninavitakasa hivi vitu viende katika matumizi ya kiroho, vikaleta ufungulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Basi paka kwenye mikono yako, paka na paka. Yes. Kama ni binti ulikuwa unahitaji kuolewa au ni kijana, wewe paka pia mpaka kwenye kidole chako hichi. Nafikiri unakiona hapa kidole chako hiki, paka kwenye eneo hilo. Kama uko na ndoa, wewe paka kwenye mikono tu na utaenda kuona mkono wa Mungu. Mungu Baba, yuko mwingine wewe ambaye una maji, wewe maji ya itakase mikono, takasa mikono yako, yani unakuwa kama unaitakasa, unaiosha. Alafu ninataka nikuombee baada ya kuitakasa mikono hiyo. Mungu Baba, ninaungana na mtu huyu ambaye ameinua imani yake, mwingine yuko na mafuta yake na mwingine yuko na maji yake. Ametakasa mikono, mwingine ameachilia mafuta kwenye mikono. Kwa mamlaka ulionipa, najiconnect na mtu huyu. Pokea muunganiko. Najiconnect na wewe hapo ulipo, najiunganisha na wewe, najiunganisha. Sema kwa imani yako, sema najiconnect au najiunganisha. Sema mara tatu, sema najiconnect, najiconnect, najiconnect au najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha. Tayari niko connected na wewe, ninakuombea sasa kwa mamlaka ulionipa, kwa hiyo frequency ya kiroho ambayo nimejiunganisha na wewe. Hapo hapo ulipo tayari na mimi kwa mamlaka ya kiroho niko hapo. Naamuru kwa jina la Yesu, Hilo pepo ambalo limekaa kwenye mikono lianze kuchemka. Utaanza kuona mikono yako inatikisika, usiogope. Utaanza kuona mikono yako inatikisika, usiogope. Naamuru sahihi connection hii ya kiroho ambayo inaendelea. Ewe roho chafu, ewe roho chafu uliyekaa kwenye mikono, ewe nguvu za giza ulioiba nyota kwa njia ya kutoa fedha au ya kupokea fedha. Haya, haya, ondoka, toa, toa vitu vyenu, toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, moto kwa jina la Yesu. Najua kuna nguvu imenitoka huko, mtu unafunguliwa wakati huu, huko mtu unafunguliwa wakati huu. Inua imani yako tu, wala usiwaze mambo mengine. Chukua tu, pandisha imani, pandisha imani yako, pandisha imani yako. Kuna vitu vinakuachia, kuna vitu vinakuachia, usiogope. Mwingine utasikia kupiga kelele, utasikia kupiga miayo, utasikia kuna nguvu inakuja, utasikia kuna nguvu imekuja juu yako kwenye kichwa, kwenye utosi. Naamuru kwa jina la Yesu, hicho kifungo toka, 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 moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nalipua hiyo nguvu ya giza, achia nyota mtu huyu. Wewe ni roho kamili, unanisikia? Sauti hii inapenya mpaka ndani yako. Na kuamuru mwachie mtu huyu, na kuamuru mwachie mtu huyu, achia nyota yake, achia nyota yake, achia mikono yake, achia fedha zake, achia pesa ikae. Kama kuna roho ya chuma ulete, imekaa ndani yako, inavuta pesa, inavuta uchumi, naamuru ikuachie sasa. Moto, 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 toka roho chafu, toka cha uchumi, toka cha uchumi, toka cha uchumi. Yuko mwingine anatafuta ndoa, miaka nenda rudi, hapati ndoa. Naamuru kwa jina la Yesu, toka kifungo uliokuwa unazuia ndoa. Naamuru uondoke na pete zako, vuka kwa jina la Yesu, na kuvua kwenye nafsi ya mtu huyu, na kuvua kwenye fahamu zake, na kuvua kwenye familia yake. Achia mikono, achia mikono, nguvu ipite kwenye mikono, nguvu kwenye mikono hiyo, nguvu kwenye mikono hiyo, nguvu kwenye mikono hiyo, nguvu kwenye mikono hiyo. Hiyo mikono ipokee nguvu, hiyo mikono ipokee nguvu, hiyo mikono ipokee nguvu, hiyo mikono ipokee nguvu, hiyo mikono ipokee nguvu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kifungo uliyokaa kwenye mikono, ewe nafsi uliyoiba nyota yake, uliyoiba kibali chake, uliyoiba mikono yake, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo. Nafungua, nafungua, nafungua hayo mafuta, nageuza yawe moto, yawe moto sasa, yawe moto sasa, yaanze kuchemka, yachemke ndani yako. Hayo maji na amuru yawe damu, hiyo damu ianze kupenya, ianze kuunguza nguvu za giza. Achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia kibali cha mikono, moto kwa jina la Yesu. Toka, achia kibali cha mikono, toka, achia kibali cha mikono, toka, achia kibali cha uchumi, achia uchumi huo, achia uchumi huo, achia uchumi huo, achia uchumi huo, achia fedha hiyo. Wewe unayefanya pesa ikipatikana isikae, moto ungua, moto ungua, toka, cha uchumi, toka cha uchumi, toka cha uchumi, toka cha uchumi, moto, fire, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Natuma moto, hivyo vifungo vinakatika. Yes, katika wewe, toka, toka, mwachie, toka, ungua, ungua, toa vitu vyenu vyote, acha mikono hiyo mlikomfichia nyota yake ya mikono. Mmemweka dukani, mmemweka kwenye shimo, mmemweka kuzimu, mmemweka kwenye makaburi, mmemweka popote pale, na kuita njoo na nyota yako, na kuita njoo na kibali chako, njoo na jina lako kwa jina la Yesu. Milango ya fedha ifunguke. Naona nguvu ya Mungu inapita. Kuna watu wengi ambao wamefungiwa uchumi wao, wamefanywa wawe mateka, wamefanywa wanafanya kazi ngumu, alafu maisha yao hayabadiliki, pesa yao haipati. Kuna watu wanatumia nyota, wanatumia jasho, wanatumia nguvu zako. Leo natuma moto, natuma moto kwa mara saba. Ukisikia nguvu yote inaendelea, usiogope. Naachilia nguvu, naachilia nguvu kwenye mikono hiyo. Mikono tayari kuna nguvu inapita, nguvu inapita, hiyo inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Funika macho yako tu, funika macho yako tu. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu, pokea nguvu ya ufungulivu, pokea nguvu ya ufungulivu, pokea nguvu ya ufungulivu kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako. Roho ya kuwa kwenye level ile ile, kiwango kile kile, na kuondoa hapo na kupandisha mahali pa juu. Kuna mtu uliwahi kuwa na maisha makubwa, maisha ya juu, halafu umeshushwa chini, umeanza moja, umekuwa ni mtu ambaye uvuki tena, na kufungua kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu, panda kwa jina la Yesu, panda kwa jina la Yesu. Pokea neema kupanda juu, pokea neema kupandishwa, pandishwa. Nguvu ya Mungu ikupandishe, pandishwa cheo, pandishwa mamlaka, pandishwa uchumi katika jina la Yesu na kufungua. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ni mchungaji ambaye ninaomba na wewe kwa njia ya sauti hii. Umesikia umefunguliwa, rudia tena maombi haya. Utaona kabisa utimilifu wa ufungulivu wako, na utasikia amani ya ajabu ndani ya moyo wako, na kila ambalo lilikuwa liendi litaanza kwenda kwa muujiza. Pokea mamlaka ya kupata vitu vyako kirahisi. Usihangaike sana, usistruggle sana, usiaso sana kwenye mambo yako. Ninakuombea maombi haya ya kuombea mikono, ya kuombea kibali cha mikono, yataenda kufungua vitu vyako. Hautatumia nguvu kubwa, kwa kuwa nguvu ya Mungu iko pamoja na wewe. Kumbuka kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Mungu ndiye anayetupa nguvu. Unaweza ukawa unatumia nguvu ni za mwilini, unaweza ukawa unatumia nguvu ni za akili yako, lakini ziko nguvu za Mungu ambazo zinakufanya upate bila kutumia nguvu kubwa, kwa kuwa nguvu ya Mungu iko pamoja na wewe, inakusaidia, inakurahisishia.
Naamini ya kwamba maombi haya yamekuwa damu, yamekuwa moto, yamekuwa ufungulivu kwako katika jina la Yesu. Uko mtu ambaye unasikia ufungulivu, unasema mtumishi wa Mungu, nasikia kujiungamanisha au kujiambatanisha au kujiconnect na maombi haya kwa sadaka yangu ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wewe ambaye unataka unifuate zaidi kwa mitandao ya kijamii, ingia YouTube channel, andika Maombi Tiba au Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Kama unanifuata kwa njia zingine sasa hivi, kimbia haraka haraka, nenda YouTube, kaandike Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa, au andika tu Maombi Tiba, Maombi Tiba. Ukiandika tu hivyo utakuta imekuja akaunti Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Subscribe akaunti hiyo, utapata vipindi vya kiroho vinavyotoa kila siku. Lakini mko mwingine unanifuata kwa njia ya TikTok, kimbia nenda YouTube wakati huu, kaandike Maombi ni Dawa. Ukiandika tu Maombi ni Dawa, ukiandika tu Maombi ni Dawa itakuja Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Ingia hapo utakutana na vipindi vingi vya kiroho vitakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki akutendee mema. Unatamani unifuate zaidi, karibu kwa njia ya WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Andika jina lako na hitaji lako, au kama una ushuhuda unataka ushuhudie Mungu amekutendea kitu, karibu. Mungu akubariki akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.